Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake, huko Shushani ngomeni. Mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake. Akawaonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, maana siku 180. Hata siku hizo zilipotimia mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7. Katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme, palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi yamefungiwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau, kwa pete za fedha na nguzo za marumaru. Pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marumaru, mawe mekundu na meupe na ya manjano na meusi. Wakawanywesha kileo katika vyombo vya dhahabu. Na vile vyombo vilikuwa mbalimbali na divai tele ya namna kifalme. Sawasawa na ukarimu wa mfalme. Kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti, maana ndivyo mfalme alivyoagiza watumishi wa nyumbani kila mtu afanye apendavyo. Tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bitha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba 7 waliodumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akawaambia wenye hekima, walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida 7 wa Wajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme, akawauliza,
Tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria? Kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida,
Huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao. Itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia hivi hivi maakida wote wa mfalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona vema na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Wajemi na Wamedi isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo.
Basi neno hili likawapendeza mfalme na maakida. Naye mfalme akafanya sawasawa na neno lake Memukan, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanaume atawale nyumbani mwake na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake. Baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomuhudumu walimwambia, Mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri. Naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme naye akafanya hivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi, wa kabila ya Benyamin, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu, miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa yani Esther, binti wa mjomba wake kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake. Naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamuhamisha yeye na vijakazi wake akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake ili ajue hali yake Esther na hayo yatakayompata. Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero. Hali akisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme. Kila akitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Huenda jioni na asubuhi hurudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shashgaz, msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda masuria. Wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10. Ndiyo mwezi wa Tebethi mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yani karamu yake Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa kiketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza. Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai, vile vile kama wakati alipolelewa naye. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa kiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi wangoje mlango, walighadhibika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hili, naye akamjulisha Esther malkia. Naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai.
Na jambo hilo lilipochunguzwa, na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme.